Kwa nini naongea? Nilimsikia dada mmoja baada ya tukio lile akielezea ni namna gani, ni jinsi gani alijibiwa maneno ya kuvunja moyo yanayoamsha hisia za chuki na mtumishi wa serikali. Sikuwepo eneo la tukio, sikusikia wala kuona, ila kwa namna alivyoongea dada yule, kwa namna alivyoongea kwa hisia na kwa uwazi, ipo haja vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie jambo hili. Kila siku tunapiga kelele hapa, kuna watu wanaihujumu serikali, kuna watumishi wa serikali hawawatendei haki wa Tanzania kwa maslahi yao binafsi, kwa ujinga wao. Lazima apatikane wa mfano. Watanzania walimsikia na mimi nilimsikia, na viongozi nina imani mmemsikia dada yule. Si kauli ya kufumbia macho kabisa. Hili sio dhamira, kama ni kweli sio dhamira ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua kuna watumishi wa serikali wengine sijui ni njaa zao, wengine tu ni kuendekeza labda rushwa, wengine labda sijui wana chuki ya nini. Wanakwamisha jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan, wanakwamisha maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamuona waziri mkuu anavyohangaika, alafu kanatokea kamtu kamoja kana wajibu wa Tanzania. I say, kama ni kweli, tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama vimuhoji dada huyo aliyetoa maelezo kwenye klipu hili. Ni nani huyo? Anachafua image ya serikali. Hili si jambo la kukubalika, ni kuipaka serikali yetu matope, ni kupaka matope viongozi wetu. Hatukubali wa Tanzania. Mimi na wewe tuungane kwa sambamba na serikali yetu. Hawa tunaposema kuna watu wanaihujumu serikali, sio kuna ligenge fulani hivi, ni hawa tunaoamka nao, tunalala nao, tunawasikia wanachosema. Tuseme, tusikae kimya. Ukimya wetu unasababisha serikali inapakwa matope, inasababisha viongozi wetu wanatukanwa kwa sababu ya watu ambao wanalipwa mshahara na kodi zetu. Tunaomba mamlaka husika lifuatilie jambo hili. Tunaomba kwa uwazi, bila kumuonea mtu yoyote. Kama ni kweli kauli ile imetamkwa na mtumishi wa serikali, mamlaka husika kwa uwazi zimwajibishe, kwa uwazi washughulike naye. Si sawa, sio dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sio dhamira ya Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, sio dhamira ya makamu wa rais, sio dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huyo ni mtu mmoja mjinga ambaye hajui maadili ya kazi yake. Tunaomba mamlaka husika wafuatilie kauli hiyo. Sisi hatutoifumbia macho, tutapaza sauti. Mtumishi wa serikali umekosea, tutasema umekosea.